Mungu akichukua hatua, alitaka kuingia ndani ya maisha yetu akijifanya mtu. Yeye mwenyewe alitaka azaliwe katika jamaa. Yeye mwenyewe alijichagulia jamaa. Alimchagua Mama Bikira Maria. Yeye mwenyewe alimchagua Yosefu kusudi awe baba mlishi wa jamaa lake. Sio kwa sababu wale ambao Mungu alijichagulia mwenyewe walionekana wanastahili, lakini kwa sababu kwa neema ya Mungu, ubore wa Mungu ndani ya yote. Na ni pale tunaona mwanzo wa jamaa ndani ya maisha yetu. Yote yameanza kwa neema ya Mungu, ubore wa Mungu ndani ya maisha yetu. Ni yeye ametupenda wa kwanza, ni yeye anataka upendo wake ukae ndani mwetu. Ni neema ya Mungu ambayo inakuwa ndani mwetu. Nimepewa bibi harusi, nimchukue kama mtu nimepewa kwa bure, kama dhahabu ambayo Mungu amenipea mwenyewe bila mimi kustahili. Nimepata bwana harusi, ni kwa sababu ni Mungu aliyetia upendo huu ndani mwake. Ni Mungu amenipatia hiyo dhahabu ndani ya maisha yangu. Na watu wanapokeana mmoja kwa mwingine kama dhahabu, wakijibia kwa ile ambayo Mwenyezi Mungu alianzisha, kwa sababu ni yeye aliwapenda wa kwanza, na anataka wote pamoja wakiwa pamoja wakomalishe hiyo upendo ya Mungu ambayo ametia ndani mwao. Shalom. Shalom. Yesu Kristo kama Mungu alitaka apitie hali hii kusudi atuoneshe umuhimu wa jamaa ndani ya maisha yetu. Wazazi wetu wanatutolea maisha, kumbe wao ni vyombo ambavyo Mungu anavitumikisha, kwa sababu ni Mungu anayetuumbia maisha, ni Mungu anayetupatia maisha. Wao ni vyombo vya Mungu. Ndiyo maana tulisikia ndani ya somo ya kwanza tukaona ya kama vyombo hivi Mungu amevipatia nguvu, amevipatia neema, tukiviheshimu, tukivishika, tukivipokea ndani ya maisha yetu ni baraka tele tunazipokea. Angalisho kwa kusema mabaya kwa wazazi wetu. Watu wengi ambao wanakosoa heshima kwa wazazi wao wanazoea kusema wazazi wao ni walozi, lakini sivyo. Ni kwa sababu hiyo kitu si walozi hata, lakini Mungu ameitia ndani mwao. Ukimpendeza akicheka, ukimuonesha heshima na kubariki, na baraka ya Mungu itakuwa pamoja nawe. Ukimkwaza, unamgusa, hata unapika mzazi wako, akitosha neno, neno hiyo inaweza kukufungia neema zako. Shalom. Shalom. Na ni ile Yesu Kristo anakuja kutuonesha katika jamaa. Yesu Kristo alipotolewa hekaluni, yeye aliyekuwa Mungu hakubaki hekaluni, alitaka arudi katika jamaa ya Maria na Yosefu pale Nazareti. Aliporudi pale, Yesu Kristo anatuonyesha kama jamaa ni mahali pa kumkuta Mungu, pa kumkuta Baba na kumtumikia. Katika jamaa tunaona kanisa la kwanza. Kumbe ndani ya jamaa tunaweza kumtumikia Mungu. Ndani ya jamaa tumenyonya imani ya kwanza kwa wazazi wetu. Ndani ya jamaa tumepewa mafundisho ya kwanza ya namna gani tuweze kuishi. Ndani ya jamaa tumefundishwa namna gani tuishi pamoja na watu. Jamaa ndiyo msingi, kanisa ya kwanza ya kanisa nzima, l'église domestique. Ndiyo maana Yesu Kristo alitaka atuoneshe jamaa, umuhimu wa jamaa kwetu.
Tukimtazama Yesu Kristo aliyetaka kuingia katika jamaa na tukimsoma kupitia Injili ya leo, tunamwona Yesu Kristo ni mwana aliyezaliwa kupitia magumu. Wanamkimbiza hata Misri kwa sababu wasifariki. Hiyo inatukumbusha mtu mwingine ambaye naye vile aliokolewa toka kufariki, mtoto aliyezaliwa Misri akaenda kutupwa kando kando ya mto katika kitunga. Huyo mtoto ni Musa. Tunamwona Musa ni yeye atakaye aliyekuwa katika hali hiyo ya alipona kwa mauaji, ni yule atakayeokoa taifa la Israeli toka utumwa ya Misri, atatosha taifa la Mungu utumwa wa Farao. Na Yesu Kristo akikimbia mauaji ya wana wote wa kiume wa kwanza, ni yeye atakayeokoa taifa la Mungu. Yesu Kristo ni kama Mateo anataka kutuonyesha kama Yesu Kristo ndiye Musa mpya, yule anayekuja kututosha katika utumwa, utumwa wa dhambi, akituvukisha bahari nyekundu. Bahari nyekundu tunaweza kuona msalaba. Yesu Kristo ndiye Musa. Yesu Kristo ndiye taifa mpya la Israeli. Ndani mwake tunapata umupya, tumepata umupya toka roho zetu. Kwake tunapata umupya wa ndani, undani wa maisha yetu. Na Yesu Kristo ni yule Mnazareti tuliyemngojea kusudi aje atuokoe, aje atutoshe katika giza. Tukiwatazama wazazi wa Yesu Kristo, tunamtazama Mama Bikira Maria, tunamtazama vile Yosefu. Mama Bikira Maria alikuwa binti kidogo, bikira. Kwa udogo wake alijua kusikiliza. Akisikiliza, akiingiza neno ndani ya maisha yake, alikomaa kiimani. Na kwa hiyo imani yake, akili yake ikiangaziwa na imani yake, alisema ndiyo kwa mpango wa Mungu. Alijishusha kwa mpango wa Mungu. Yosefu vile vile katika maisha yake, ndani ya mpango wake, akitaka kumkana Maria kwa siri, lakini kwa sababu alijua naye vile kusikiliza neno, alifanya neno ipenye roho yake, ipenye maisha yake, na kwa hiyo alijua kusikiliza sauti ya Mungu na kujiachilia akitii sauti ya Mungu na akimpokea mtoto Yesu kwake kwa imani, kwa sababu neno ilikuwa ikimwangazia. Yosefu tunamtazama katika ndoto zake mbalimbali, kupitia imani ambayo amekuwa nayo, aliweza kusikiliza sauti ndogo ya Mungu inayomwongelesha ndani. Alisikiliza ndoto ya kwanza malaika alipomtokelea akimwambia, usiogope kutoa Maria, amebeba mimba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yosefu kwa usingizi, malaika akimwongelesha, kwa sababu anaangaziwa na neno, kwa imani akaitika. Katika ndoto yake ya pili tunamwona Yosefu wanataka kuwaua wana wote wa kiume wa kwanza kwa usingizi tena. Malaika anamtokelea akimwongelesha, vuka na jamaa, nenda Misri. Yosefu akiangaziwa na neno, anaona mpango ya Mungu, anatii, anamkimbiza mtoto Yesu Misri. Ndoto ya tatu wanasema, rudi, nenda Yudea, Kwa sababu yule aliyekuwa anawatatiza watu, aliyekuwa anataka kumuua mtoto amefariki. Yosefu akatii, akaenda kule. Kule hakukawia, kukalamuka Arkelao ambaye alifanana na yule wa mbele. Tena kwa ndoto, akilala usingizi, malaika anamwongelesha, "Shuka Nazareti." Na Yosefu anatii. Shalom. Shalom. Hiyo inaonyesha ya kama ni baba anaisikiliza, ni baba ambaye anaishi katika imani, na hiyo inamsaidia kupitia matukio mbalimbali ya maisha, kupitia ndoto, kupitia sauti ndogo ndogo ambazo Mungu anatumia sisi kwa kutuambia matukio mbalimbali. Yeye anaweza kusikia. Shalom.
Shalom.
Kuna watu wengi ambao Mungu anaongelesha, anatumia mesaji mbalimbali, lakini kwa sababu hatujui kusikiliza sauti ndogo, hatujui Mungu alitaka kutuambia nini. Ngalo trana eryo ba aja lawa. Kumbe Mungu alitaka kutuletea fundisho fulani. Kumbe Mungu alitaka kututayarisha kwa kitu ambayo inatuchunga mbele. Mungu ashungakashiriki shina shinganeka kakabwa hatara mwanya. Tunaacha inapita. Nyuma utasema, nibe nabareburwa bata erithendihulikirira. Shalom.
Shalom.
Ni hiyo tunajifunza kwa wazazi wa kwanza. Imani ndani ya maisha yetu, imani ndani ya jamaa zetu, kushika neno, sala ndani ya jamaa zetu, kujua kusali, kusali kwa ajili ya jamaa zetu, kusali pamoja kama jamaa, kwa kumshukuru Mungu, kwa kumtolea Mungu nia mbalimbali, magumu mbalimbali ya jamaa zetu. Kitu kingine ambayo tunaona katika jamaa hii, kujua kuvumilia na kujua kuvumiliana wakiwa katika umoja. Walienda na mtoto huku na kule, wanataka kumuua, wanaenda pamoja. Hatujasikiliza ndani ya Injili hata neno moja aliyoongea Yosefu. Mbino nakaihanyuma mutima sitwangamenya. Lakini eki kitabu washikinwa. Lakini Biblia haituongelesha hata neno moja. Anaenda, anatii. Pamoja na Mama Bikira Maria, wanavumiliana katika yote. Anamshughulikia mtoto ambaye anajua yeye si yeye aliyemzaa, yeye ni baba mlishi. Anamshughulikia kwa kazi yake ya kiseremala. Anashughulikia mtoto huyu, anamfundisha hata kazi yake ya mikono ya kiseremala, akimuonya kama baba, kwa sababu mafundisho ya kwanza ya kukomaa ndani ya maisha yetu ni katika jamaa zetu. Shalom.
Shalom.
Bandu banene babirihingimia abana babo. Abana banene nibiwete. Hawajui kujitafutia kwa sababu hawakukomaa vile. Wamepewa yote, hawajui kuchoka kwa sababu wazazi wamewapatia yote, hawakuwafundisha kujitafutia. Shalom.
Shalom.
Na utawaona watu ni wakubwa, lakini unakosa kama ni wakubwa wa namna gani, kwa sababu mambo yanaanza kujamaa. Utamuona mtoto mdogo kujamaa amejifunza kuikala katika kiti ya nafasi tatu yeye peke. Atakapoenda shuleni wanasema tutaikala watatu watatu, watawasukuma sukuma wengine, kwa sababu kwa jamaa mambo yameharibika. Jamaa takatifu inatuonya tufundishe watoto wetu, tuwatayarishe hata kuishi na wengine.
Katika mateso waliungana, walivumilia. Mama Bikira Maria katika jamaa zetu anatufundisha ile katika kinani tulikuwa tukiwaimbia wanaolunga, tunasema uhandio mutima ngumuko wakatulomo wareke. Mama Maria tuliona hiyo kifadhaika akimtafuta mtoto wake fasi yote. Msalabani Mama Maria ni pale, mtoto wake tayari amefariki, wanamtia mikononi mwa Mama Bikira Maria. Mama huyu ni mama mvumilivu. Shalom.
Shalom.
Mama Maria hakuwa mama wa belebele. Belebele moja tuliona akienda kutangaza, akienda kumwona dada yake Elizabeth, ilikuwa furaha. Hapana kupeleka magumu mambo yote ya jamaa ibishiribugawa. Kuna wale wanaoteseka kukushinda, na unapopita ukitangaza tangaza wanakucheka, itu katokala mrokobe nene kubishikibugabuga. Shalom.
Shalom.
Mama Maria anatufundisha mengi ndani ya maisha yetu. Mama wa imani, mama mpole, mama mnyenyekevu, mama aliyejifanya mdogo. Na tunatambua ya kama kuishi pamoja kama jamaa si kwepesi, kuvumiliana si kwepesi. Kweli yote tumepewa kwa bure, ni Mungu ametaka, ametia upendo ndani mwetu. Ubure ya bibi, ubure ya bwana, na ingine ubure ambao tunapata katika jamaa, mtoto tunapewa mtoto kwa neema ya Mungu. Ni dhahabu ambayo wanatupea, sio kwa mastahili yetu. Hakuna soko za watoto ama kufanya kalikile fulani kusudi tupate mtoto sijui wa pua mrefu, wa miguu mirefu mirefu. Ni Mungu anapana yote kwa bure. Ijapokuwa maisha ni magumu, kuishi pamoja hakukose kukokotana. Papa Francisco katika mafundisho yake alizoea kuwapatia watu shauri akisema, ndani ya jamaa zetu tujue kushika mambo matatu. Kitu ya kwanza, kuomba ruhusa. Tai baba ya nangana irane nangana tulukulikuto utenebeke munabure nangana yasungabe wetu narena naulende kitie chibunga. Ni hiyo wanatufundisha kujua kuomba ruhusa, kujua kupanga pamoja. Kitu kingine Papa alikuwa akitufundisha, nasema kujua kusema asante. Eriminyerishima baba kaenda kayanuba katurondera chino na chino, luchimba lwa bane, luchimba lwa mamaye, ishodawe byushie leta kuti baba wasinja chichere batahe, anafanya kazi yake. Ni ile tunasema ile ni kazi yake, kujua kushukuru. Na baba wakati wamekupigia hata mboga ambayo mwenyewe ulinunua, mama wasinja kamboka ukama noka. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinatusaidia ndani ya maisha yetu kuishi pamoja kwa miaka mingi, kuzeekeshana mpaka pale kifo itakapofanya nini? Mpaka pale kifo itakapofanya nini? Kitu ya tatu anayetuambia Papa, akituonya Papa Francisco anasema kujua kuomba msamaha. Unganyire mama Mungu kutunika. Unganyire koshi Mungu wanatengea ndani tena Mungu shungo ukatsupa chale kirene takolani basi unganyire. Na mama naye vile vile kujua kuomba huruma, kwa sababu sisi wote ni wadhaifu, sisi wote ni wenye dhambi. Nani atasema haya koseaka mume wake? Na mume gani atasema hajawahi kosea mke wake ndani ya maisha yake?
Na tukitaka kulipishana visasi, ni moto itawaka ndani ya jamaa zetu. Shalom.
Shalom.
Kwa hiyo tukiacha tuangaziwe na jamaa takatifu ambayo inayo mwanzo kwa Mungu, ambayo ndio msingi wa kanisa. Tujifunze kwa wazazi wetu, Mama Bikira Maria na Yosefu. Tuishi jamaa yetu katika imani, kusudi hiyo upendo ya Mungu iendelee kuonekana na baraka na mkono wa baraka ya Mungu aendelee kuwa juu yetu na juu ya jamaa zetu. Bwana awe nanyi.